Football unakuta wanaogombania ubingwa wote wana uhakika wa kuangusha alama kuliko kupata alama, ndio tunaita race to the bottom. Lakini baada ya hapa kukawa kuna mfululizo wa matokeo ya kushinda na vitu vingine kama hivyo, lakini kwa Simba sababu naona somehow mechi hizi za mwisho mwisho Chama anajaribu kuibeba timu zaidi. Anafanya majukumu mengi katika eneo la mbele pale, yeye ndo anafunga mabao, yeye pia ndo amekuwa akiprovide assist. Kwa hiyo wachezaji wengine wa Simba ili hizi mechi zilizobakia waweze kufanya vizuri, wanatakiwa wawe pia kwenye ubora wao, kwenye fomu yao, ili siku hata akikwama Chama wao pia waje wa step up, kwa sababu sawa wanaweza wakashinda nne, lakini Chama unakuta katoa assist na kafunga, lakini at the same time hizo mbili zingine ule uwepo wake unaweza ukaifanya timu kuflow katika namna fulani.
Umechangia.
Sasa hiyo tayari ni jambo ambalo wanapaswa kubadilika. Kwa hiyo wachezaji wengine pia wanatakiwa wa step up wanapopata chances. Kwa mfano hata Yanga hawakupoteza eti kwa sababu hawakuwa bora, walipoteza chances. Sasa sometimes unaingia kwenye team, Elie Mpanzu anaingia kwenye game anakosa nafasi za wazi, umeelewa vizuri. Libasege, Ino Loemba ni wachezaji ambao hawa disappoint, wakiamua kukosa hawabahatishi, wanakosa magoli.
Kabisa kweli.
Yes. Kwa hiyo hiyo ni ishara ambayo sio nzuri. Kwa hiyo wanabidi waboreshe hilo kama wanahitaji kufanya vizuri katika mechi zilizobakia. Achana na Mashujaa peke yake, sababu kuna zingine huwezi jua hizi zingine zinaleta safari gani, kuna kupanda na kushuka. Unaweza ukawa umeshinda dhidi ya Mashujaa ukaja ukatoa sare inayofuatia.
Na unaamini mbio za ubingwa bado za moto
Of course za moto, lakini bado faida yanayo Yanga. Kwa sababu kwanza Simba inabidi atafute hizo pointi mbili na kuzitafuta kwenyewe ni mpaka Yanga aziangushe yeye.
ambazo zimesalia?
Umeona ugumu unapoanzia? Sio wewe ndio ukaziangushe, yeye aangushe.
Aziangushe.
Alafu wewe pia uendelee kushinda hivyo hivyo. Haijalishi atakuja kuziangusha lini mbele ya safari huko. Anaweza akaja kuziangusha baada ya mechi nne huko. Mfano, au anaweza asiziangushe kabisa, lakini tuchukulie labda ameziangusha baada ya mechi nne. Katika hizi mechi nne ambazo mnacheza wote safarini, wewe unafanya nini?
Sawa.
Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo mbio za ubingwa hapo still anapewa yule mwenye
Mwenye alama nyingi.
ambayo yupo juu. Ni kama Arsenal tu kule England. Ndo anapewa nafasi kubwa kwamba bwana mjomba,
Huenda ukawa bingwa.
kwamba sisi tunasubiri uangusha. Sasa ukisubiri, yani ujue kitu ukifanye wewe ndo kinakuwa kina uhakika zaidi. Lakini unategemea fulani kitokee hiki then wewe ndo upate faida, hiyo inakuwa mara nyingi ngumu sana. Ambazo zile kubwa kabisa ni mbili, lakini kulikuwa kuna zingine pia, lakini kulikuwa kuna chance ambayo Maxi Mpia Nzengeli nayo pia alikosa, ambayo ilikuwa ni kama sanduku la pesa amelipiga teke. Zile chance pia zimeweza kufanya game ishindwe isiwe kwa upande wa Young Africans. Lakini credit niipeleke kwa Dodoma Jiji. Unajua Dodoma Jiji pasi na kuikosea heshima ya Young Africans, nao pia wanastahili pongezi, kwa sababu ni kama watu wanatafuta wapi Yanga wamefeli, wapi nini, wapi nini, azifu kwamba Dodoma Jiji hastahili credit. Unajua Dodoma Jiji jana alionyesha tuseme uthubutu. Hakuja katika namna ambayo ile heshima ambayo inazalisha uoga. Alikuja katika namna ambayo ameiheshimu Yanga, lakini amepishana nayo, amejaribu kuthubutu kushambulia, na of course wameweza kuexpose yale mapungufu ya kiulinzi ambayo Yanga wako nayo. Pengine wasingejaribu tusingejua kama Mwamnyeto anachoma vile, umeelewa? Yaani tunajua lakini tulikuwa tumesahau. Kwa hiyo wao wametukumbusha kwamba unaweza ukajaribu ukawashambulia, kuna mtu kama Mwamnyeto anaweza akajifunga au akakosa maelewano na golikipa wake mkapata magoli na vitu kama hivyo. Lakini ukishakuwa umechomoa watakuja kukushambulia kwa namba kubwa, nyuma patabaki empty, tutatumia hiyo space kushambulia, tutakufunga kwenye counter attack. Kwa hiyo Dodoma Jiji nao wapongezwe, wamefanya kazi nzuri sana na pia wameweza kuifanya ligi iweze kurudi kwenye umoto umoto, kwa sababu baada ya Yanga kuangusha alama, manake unazungumzia zimebaki alama kadhaa tu kama Simba in case watashinda na wanapaswa kushinda, kama watu watahitaji kupata ile burudani ya kuelekea hii duru la lala salama ili.
Mbili kama Simba leo.
Yeah.
Kwa upande wa Young Africans walimfuta kibarua kocha Pedro, wakamwacha pale Mwalin pamoja na Mabedi kama caretakers kumalizia msimu. Ubovu wa Young Africans upo kwenye kikosi ama ni kweli benchi la ufundi ambalo lilikuwa nalo Mwalin ndio lilikuwa lina shida?
Mimi binafsi nadhani unajua msimamo wangu. Mimi nishawahi kuambia muda mrefu kwamba mimi siamini kwenye kumfuta kazi mwalimu ndo inaweza ikawa Suluhisho, kwa sababu huyo mwalimu mwenyewe hakukuwa na sababu ya msingi ya kumfuta kazi. Alikuwa anaongoza ligi, alifunga mabao mengi zaidi, timu yake haikuruhusu mabao. Imagine anaondoka timu imeruhusu mabao 5 tu katika mechi 21. Alafu baada ya kuondoka kwake mechi ya pili tu wanaruhusu mabao 3.
Matatu, yes.
Hiyo unaona ni tofauti kubwa sana. Kwa hiyo nikaamini kwamba kulikuwa kuna changamoto ambazo zinafichwa fichwa kwenye ishu ya kumfukuza mwalimu, ikiwemo mwendelezo wa sajili kushindwa kufanya kazi. Unajua kwa bahati nzuri ni kwamba Young Africans walikuwa wana kisingizio cha kusema wana foundation. Foundation maana yake ni ule msingi wa kikosi chao, ndo foundation. Kwamba kuna wachezaji ambao pale tayari wapo wamestick kwenye namba. Kwa hiyo hata wanaosajiliwa wanakuwa na kazi ya kuja kupambana ili waweze kuingia kwenye kikosi cha kwanza, kitu ambacho ni very correct. Lakini hiyo inakuwa sio sababu nzito enough, kwa sababu ile ile foundation mwisho wa msimu lazima ifanyike review ya kujua kikosi hiki au foundation hii ina mapungufu gani, alafu badala ya kusajili unatakiwa uboreshe kwenye ile foundation. Ni kama nyumba. Nyumba yako umeijenga iko vizuri, lakini ukagundua kwamba dirisha ni bovu. Ukienda kununua milango mingi, manake utakuwa hujajenga
Bado hujatibu tatizo.
kile msingi wa tatizo hujalitatua. Ndo kama hivyo kwamba unatakiwa uangalie kwenye ile foundation yako kuna kitu gani kimepungua, kisha ongeza ubora. Wapi kuna legelege, ongeza ubora.
Yanga wanacheza
Then isije ikatokea wachezaji wengi wanakuja wanashindwa kuingia kwenye ile foundation ambayo kuna mapungufu ya msimu uliopita hamjayaziba, alafu mnasema kwa sababu kuna foundation, tafsiri yake ni kwamba sisi hawa wachezaji walishindwa wenyewe kupambania namba na nini na nini. Hapana, fanya review yako vizuri, wapi kuna mapungufu boresha kwa kuzingatia ubora wa mchezaji aingie kwenye kikosi.
kwa maneno yako Dulla, ni wazi kwamba Young Africans wana kikosi ambacho hakijitoshelezi.
Sasa kwa mfano wachezaji wanaoanza na wachezaji wanaokaa benchi, unaona kabisa ni vitu viwili tofauti. Unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja. Kwa mfano swala la lililojitokeza jana la Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwanza kuna mambo mengi. Kwa mfano kuna tukio lilitokea jana la Djigui Diarra. Djigui Diarra ni kama baada ya kuconcede lile bao la kujifunga la Bakari Nondo Mwamnyeto, ni kama alionekana kutofurahishwa akaondoka, na ikasemekana ameumia, lakini kwa tafsiri ya wengi na tunachokiona hakuwa ameumia. Manake kwanza amedharau teammates wake wote, wale wachezaji wenzi wote amewadharau. Of course kile kitendo alichokifanya ni kuwadharau na kuwaonyesha kwamba yeye anajali zaidi maslahi yake, sijui clean sheet na nini, kuliko malengo ya kitimu, kwa sababu lengo la timu ni kushinda mchezo ili kukusanya alama. Hayo mambo ya clean sheet na nini ni vitu vya ziada, lakini kitu kitakachokupa ubingwa ni alama. Alama unaweza ukazipata huku umeruhusu goli au umeruhusu hata zaidi ya goli moja, si ndio? Kwa hiyo kitendo cha kuondoka na kususia eti kwa sababu
Kachomesha Mwamnyeto.
kuna goli limefungwa au beki wako amejifunga, manake umedharau jitihada na umemdharau hata yule beki wako, kwamba yeye alifanya makusudi kujifunga. Alikuwa anatimiza majukumu yake ya kiulinzi, ndio ikapelekea amenini. Kwa hiyo Djigui Diarra alichokifanya ni kitu ambacho ni sio cha kiungwana. Alafu mimi nadhani ni malipo ya kile ambacho walikipanda wenyewe, kwamba kwa mfano una mchezaji anafanya makosa ya kinidhamu, badala ya kukanywa mnamsupport, anapigwa faini mnachanga, anachelewa kufika kambini hachukuliwi hatua yoyote, anaambiwa anaipenda Yanga, huyu mwanachama wa Yanga.
Kwa maana
Sasa unategemea nini? Lazima ataanza kujifili yupo juu.
Ni kama rais yeye ni mkubwa zaidi ya timu.
Ehe, na ndo kwenye football hivyo ni vitu vya kimpira kabisa, havipo nje ya kimpira. Kuna kitu kinaitwa player power. Yaani manake ile player power, nguvu ya mchezaji inakuja na mzunguko wa management pamoja na wachezaji wengine na vitu vingine. Mnavomtreat mchezaji katika namna ambayo atajifeel yeye ni mkubwa, atakusumbua tu dakika za mwisho. Kwa hiyo unatakiwa mchezaji mdili naye kwanza kinidhamu, asiwe na changamoto za kinidhamu. Anapokosea anatakiwa apate punishment kama wanavyopata wachezaji wengine na mambo mengine mengine, ili kuepusha haya mambo yasije kujitokeza. Hilo ni eneo ambalo nadhani Young Africans wamelisababisha hiyo. Kwa hiyo walichokifanya Diarra ni mshahara wa kile ambacho kimekuwa kikifanywa dhidi ya, yani katika namna ya kumlealea.
Wa management kumlelea ni kama mtoto anamdekeza.
Lakini hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili kwa Diarra mwenyewe. Diarra mwenyewe ni mwombe kitu kimoja. Young Africans ni timu, na siku zote timu inakuwa kubwa maradufu ya mchezaji. Kabla hujazaliwa timu Yanga ipo. Umeelewa? Umeikuta, utaondoka, utaiacha na watakuja magolikipa wengine wazuri kuliko wewe, na huko nyuma wameshawahi kupita magolikipa wazuri sana.
Utaondoka
Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo kiburi, dharau, kebehi na kujihisi kwamba wewe ni mkubwa kuliko klabu, hiyo ni changamoto. Wanatakiwa aifute na aondoe hiyo notion, kwa sababu licha ya kwamba hata kama viongozi watakuwa wamekutreat katika namna ambayo utajihisi wewe ni mkubwa kwenye timu na nini, haistahili kuwalipa katika namna ambayo amewalipa. Sasa hiyo
Unaliona pengo la Dickson Job kwenye kikosi chake?
na sasa ndo nilikuwa nakuja kwenye issue ya Bakari Nondo Mwamnyeto, kwa sababu ukizungumzia pengo la Dickson Job unazungumzia mtu aliyoenda kukava ambaye ndo Bakari Nondo. Bakari Nondo Mwamnyeto alifanya kosa la kawaida kwenye mpira, tunaita caught off guard, yani manake unakuta mpira umekuja as a surprise, ulikuwa hujautegemea, pengine hujafanya maamuzi ya kiakili. Unajua wachezaji kila unachokifanya uwanjani miguu inatekeleza, kinaanzia kwenye akili. Kwa hiyo ina maana ikitokea maamuzi yanafanyika tu mguuni direct kabla ya akili kujua kitu kifanyike vipi, unafanya blunder. Kwa hiyo zile blunder ndo tunaweza tukazi term kama hiyo caught off guard. Ndo kitu alichokifanya Bakari Nondo. Hakuwa yani mpira umekuja akaonekana kama anataka kubutua, kwa hiyo akarusha miguu yote miwili, mwisho wa siku ukajikata ukaenda golini.
Ukajikata.
Pengine angekuwa amekuwa settled na amejipanga kiakili namna ya kuweza ku nini ule mpira, ku challenge ule mpira, angeweza kufanya kilicho bora zaidi. Akaja akafanya pia mistake nyingine ya bao la pili ambao walisawazisha Dodoma, ambako walifanya kama anataka kucheza ile cross ya Mwana Kibuta afu akauacha. Pengine manake sasa hapa tunazungumza mawasiliano baina ya goalkeeper pamoja na, wajua iko hivi, goalkeeper kwenye mipira ya design ile, goalkeeper ndo anatakiwa wewe akwambie
Mbaache.
kwamba huo niachie. In case goalkeeper hajakupa signal yoyote, unaruhusiwa kuucheza, either kuufanya uwe kona au kuclear katika namna nyingine yoyote ambayo itaifanya timu yako kuwa salama kwenye eneo la kiulinzi. Kwa hiyo alichokosea ni kwamba hakuwasiliana na goalkeeper wake, alafu akajichukulia maamuzi ya kuuacha mpira ambao mpira wenyewe ulikuwa una direction ya kwenda golini. Kwa hiyo mwisho wa siku goalkeeper akajikuta alihisi labda Mwamnyeto ataucheza, alafu haijawa hivyo, mwisho wa siku mpira ukaenda golini. Ingawa naamini hata Hussein Masalanga alikuwa na uwezo wa kufanya kilicho bora zaidi ya kile ambacho alikifanya kwenye kuzuia ile bao. Sasa huyu Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye mpira mabeki wa hivyo hapo ambao ndo tunakuwa tunawatem kama liability, yani ni yule ambaye ana matatizo mengi au ana makosa mengi ya kibinafsi, makosa binafsi ambayo yale makosa binafsi yanakuwa ni makubwa kiasi cha kwenda kuaffect au kuifanya timu yote iwe na mapungufu.
Makosa binafsi.
Sio, unanielewa vizuri? Kwa sababu yale makosa si makubwa kiasi kwamba ndo Yanga wameenda kupoteza mchezo. Manake anakuwa kama liability, au kwa lugha nyingine unakuwa walking red card, manake unakuwa kama mchezaji aliyopigwa red card lakini yupo uwanjani. Yaani kama vile uwepo wako ni kama unawafanya watu wengine wanashindwa kuendana na ile yani hivyo, yani unakuwa una maamuzi yasiyo sahihi, una makosa mara kwa mara, pamoja na changamoto za kimwili.
Namna ambavyo unataka. Wenzako wanataka hiki, wewe unafanya hiki.
Hivyo ndo vitu ambavyo vinapelekea. Kwa hiyo Bakari Nondo Mwamnyeto ni beki ambaye ana hizo sifa liability, maana anapokuwa kwenye timu yako, na bahati mbaya sana timu zinajifunza na zinaona. Kwa hiyo ina maana kama walivyofanya Dodoma kuexpose, timu zingine zimeshachukua homework hapo, zinafanyia kazi kwamba okay, kumbe vitu kama hivyo. Na kwa bahati mbaya ni kwamba Dodoma Jiji wamefunga pia mabao hivyo ya kushindwa kuelewa, yani ya kunufaika na kushindwa kuelewana kati ya goalkeeper na central defender. Dhidi ya Coastal Union kuna bao lilifunga ambalo lilitokana na cross. Yes, cross ilipigwa na Anderson Solomon nafikiri no, yes, ilipigwa na Anderson Solomon, alafu huyu mlinzi wa kati wa Coast anaitwa nafikiri kitu kama Mudathir Muhammad alijifunga kwa kichwa. Umeelewa?
Kitu ambacho kimekuja kujirudia pale. Lakini katika game hiyo hiyo kuna mpira ulipigwa mrefu kutokea nyuma, beki wa Coastal Union, fullback ule Oviedo ule akawa ameenda kuuzuia ule mpira ule ili goalkeeper audake. Sio, unaelewa vizuri? Yaani kaeka gadi kwamba goalkeeper aje audake, akachelewa, Yasini Mgaza akaja akaugusa ukaenda. Kwa hiyo yani wana uwezo wa kunufaika nayo mapungufu kati ya maelewano hafifu ya goalkeeper pamoja na central defender. Kwa hiyo kilichotokea jana Coast nani wale Dodoma walikipesti tu pale kama walivyofanya kwa Coastal Union, kwa sababu kilichowaumiza Yanga ni yale makosa yao ya kiulinzi. Goli la tatu sasa limetokana na kutaka kujaribu kushinda mchezo baada ya kuwa sasa wamesawazishiwa. Sio, unaelewa vizuri? Sio ndo wakaenda kwa namba kubwa kujicommit juu. Akili yote unaweza ukamlaumu kila mmoja aliohusika kwenye ile tukio ikiwemo Yao Kouassi ambaye yeye alikuwa ni last defender ambaye alitokwa kirahisi. Lakini kama nilivyokuambia wachezaji wanakuwa wanacheza, lakini mchezo wote uko kwenye akili, huku ni tunatekeleza. Timu tayari imesha psychologically inaamini kwenye kushambulia, na kwa namna yote inaamini hata mpinzani atakuwa yuko mwingi kulinda hichi alichokipata kuliko kuja kutushambulia. Ndio kitu ambacho kimetokea pale. Kwa hiyo automatically body shape ya wachezaji wa Yanga hawakuwa kwenye wakati wa kuzuia, walikuwa wanajaribu kutaka kushambulia. Kwa hiyo ile shambulizi limekuja kama surprise kwao, na ndio maana ikawa rahisi kwa Dodoma Jiji kuweza kunufaika na ile space. Kwa hiyo yale makosa mawili ya kwanza yakaja kuharibu kabisa ya mambo mengine katika eneo la ulinzi la Young Africans, na wakajikuta wameconcede bao la tatu. Kwa hiyo ndio ikawa ile kwa mara ya kwanza Young Africans wanatangulia goli alafu wanakuja wanapoteza mechi ambao wao ndio walianza kutangulia tangu mwaka 2023 dhidi ya Ihefu, lakini bao la kuseme kupata alama katika dakika za nyongeza ni kwa mara ya kwanza toka 2021 dhidi ya Mbeya City. Bao linafungwa na Pastori Atanas Februari hiyo. Nakupa hiyo.
Dulla, tumezungumza hapo kwa upana sana kwa Young Africans. Tuamulike Simba chini ya mwalimu Steve Barker. Kupoteza kwa Young Africans kumewapa urahisi Simba kuwa bingwa?
Mzee utanitoa damu bwana.
Tuzungumzie.
Tumalize hiyo bwana.
Sawa.
Tuichape hiyo kidogo.
Simba leo wanahitaji kushinda. Wanahitaji Watajua wenyewe sasa watafanya vipi, lakini wanahitaji ushindi kwa hali na mali ili wasirudie yale makosa ambayo waliwahi kuyafanya msimu huu tu.
Kushinda.
Kuna mechi ambayo Young Africans walicheza na TRA, walikuwa ugenini wakatoa sare.
Katoa sare.
Mechi inayokuja Simba wakashangilia hivyo hivyo. Mechi inayokuja wakacheza na Pamba wakatoa sare ya bao 1-1. Ndio nikawa nimeitemu hii ligi kama race to the bottom, kwa sababu huwa inatokeaga kwenye football, unakuta wanaogombania ubingwa wote wana uhakika wa kuangusha alama kuliko kupata alama. Ndio tunaita race to the bottom. Lakini baada ya hapa kukawa kuna mfululizo wa matokeo ya kushinda na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa Simba bado of course, kwa sababu naona somehow mechi hizi za mwisho mwisho Chama anajaribu kuibeba timu zaidi. Anafanya majukumu mengi katika eneo la mbele pale, yeye ndo anafunga mabao, yeye pia ndo amekuwa akiprovide assist. Kwa hiyo wachezaji wengine wa Simba ili hizi mechi zilizobakia waweze kufanya vizuri, wanatakiwa wawe pia kwenye ubora wao, kwenye fomu yao, ili siku hata akikwama Chama wao pia waje wa step up, kwa sababu sawa wanaweza wakashinda 4, lakini Chama unakuta katoa assist na kafunga, lakini at the same time hizo mbili zingine ule uwepo wake unaweza ukaifanya timu kuflow katika namna fulani. Sasa hiyo tayari ni jambo ambalo wanapaswa kubadilika. Kwa hiyo wachezaji wengine pia wanatakiwa wa step up wanapopata chances. Kwa mfano hata Yanga hawakupoteza eti kwa sababu hawakuwa bora, walipoteza chances. Sasa sometimes unaingia kwenye team, Elie Mpanzu anaingia kwenye game anakosa nafasi za wazi. Umeelewa vizuri? Libasege, Ino Loemba ni wachezaji ambao hawa disappoint, wakiamua kukosa hawabahatishi, wanakosa magoli.
Wanakosa kweli.
Yes. Kwa hiyo hiyo ni ishara ambayo sio nzuri. Kwa hiyo wanabidi waboreshe hilo kama wanahitaji kufanyaje, kufanya vizuri katika mechi zilizobakia. Achana na Mashujaa peke yake, sababu kuna zingine huwezi jua hizi zingine zinaleta safari gani, kuna kupanda na kushuka. Unaweza ukawa umeshinda dhidi ya Mashujaa ukaja ukatoa sare inayofuatia.
Na unaamini mbio za ubingwa bado za moto
Of course za moto, lakini bado faida yanayo Yanga. Kwa sababu kwanza Simba inabidi atafute hizo pointi 2 na kuzitafuta kwenyewe ni mpaka Yanga aziangushe yeye.
ambazo zimesalia
Umeona ugumu unapoanzia? Sio wewe ndo ukaziangushe, yeye aangushe.
azianguke.
Alafu wewe pia uendelee kushinda hivyo hivyo. Haijalishi atakuja kuziangusha lini mbele ya safari huko. Anaweza akaja kuziangusha baada ya mechi 4 huko. Mfano, au anaweza asiziangushe kabisa, lakini tuchukulie labda ameziangusha baada ya mechi 4. Katika hizi mechi 4 ambazo mnacheza wote safarini, wewe unafanya nini? Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo mbio za ubingwa hapo still anapewa yule mwenye ambayo yupo juu. Ni kama Arsenal tu kule England. Ndo anapewa nafasi kubwa kwamba bana mjomba,
Wewe ndio ukawa bingwa.
Kwamba sisi tunasubiri uangusha. Sasa ukisubiri, yani ujue kitu ukifanye wewe ndio kinakuwa kina uhakika zaidi. Lakini unategemea fulani kitokee hiki then wewe ndio upate faida, hiyo inakuwa mara nyingi ngumu sana. Yeah.
Shukrani sana.
Nashukuru.